Mbunge wa jimbo la Mtumba na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amemkabidhi nyumba iliyofanyiwa ukarabati Bi Verian Mlewamwenye mwenye umri wa miaka 75, mkazi wa kata ya Mtumba jijini Dodoma, ambaye alikuwa katika hatua ya kuiuza nyumba yake kwa shilingi 500,000 ili kupata fedha za matibabu baada ya kuugua uvimbe katika ubavu. Hatua hiyo imefuatia taarifa za hali ya bibi huyo kuripotiwa kwenye vyombo vya habari, ambapo kwa kushirikiana na kitengo cha ustawi wa jamii, Bi Verian alipelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma na kufanyiwa upasuaji uliomwezesha kurejea katika hali nzuri ya kiafya. Akizungumza na wananchi wa mtaa wa Vikonje B, kata ya Mtumba, wakati wa kukabidhi nyumba hiyo siku ya Disemba 26 mwaka 2025, siku ya Boxing Day, Mheshimiwa Mavunde amesema kuwa aliguswa na simulizi ya maisha ya bibi huyo baada ya kuona taarifa zake kwenye vyombo vya habari. Namnukuu akisema, "Nimeona nitumie fursa hii kuikabidhi nyumba iliyofanyiwa ukarabati. Nyumba hii ni ya Bi Verian aliyeijenga mwenyewe baada ya kuona taarifa kuwa anaumwa na kukosa fedha za matibabu hadi kufikia hatua ya kutaka kuiuza nyumba yake. Tulishirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii kumpeleka hospitalini akafanyiwa upasuaji na kupona," amesema Mheshimiwa Mavunde. Aidha, Mavunde ameongeza kuwa baada ya Bi Verian kupona, waliamua kuikarabati nyumba hiyo ili aishi katika mazingira salama na yenye staha. "Tuliamua kuikarabati nyumba hii ili bibi aishi maisha bora na ya furaha. Rai yangu ni kuwaona wanajamii wakirejesha tabasamu kwa waliopoteza matumaini, kwani hii ni sadaka kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu," amesisitiza Mheshimiwa Mavunde. Katika ukarabati huo, madirisha yaliyokuwa yamezibwa kwa matofali yaliondolewa na kuwekwa madirisha ya kisasa ili kuruhusu mwanga na hewa kuingia ndani. Mbali na ukarabati wa nyumba, Mheshimiwa Mavunde amemkabidhi Bi Verian msaada wa mahitaji mbalimbali ikiwemo kilo 80 za sukari, mchele, mafuta ya kupikia, maji pamoja na vitenge pamoja na kanga. Aidha, Mheshimiwa Mavunde amebainisha kuwa watamwezesha Bi Verian kupata mtaji wa kumjengea mabanda ya kuku ili afuge kuku wa kienyeji na kujiendeleza kiuchumi. Hiyo ndiyo sadaka ambayo ameitoa mbunge wa jimbo la Mtumba ambaye pia ni waziri wa madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Mavunde amkabidhi nyumba mpya bibi aliyetaka kujiuza kwa shilingi 500,000.